Leo ni siku ya kuzaliwa ya mwigizaji JACKLINE WOLPER, ama unaweza ukamuita Mama P. Ameandika vitu vingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram akishuhudia maisha yake kule alikotoka na hapa alipo sasa hivi. Nitapita na hizi jumbe mbili. Ya kwanza ameandika happy birthday Mama Pipi. Yaani hilo huwa napenda kuliweka kwenye gazeti kwa sababu nina mengi sana kwenye maisha yangu ya kusimulia, mazuri na mabaya, lakini pia hayana majuto. Ya pili ni hii hapa, ameandika happy birthday to me, ujumbe wangu kwako leo. Pesa, pesa, pesa. Ama kweli pesa imetufanya tuone mengi, tujue mengi pia. Imefikia wakati maisha yetu tunayoishi ni tunakutafuta wewe tu pesa. Akaeka emoji analia kwa sababu unaambiwa maisha yanahitaji pesa. Cha ajabu wengine wanazo na wengine hatuna. Wengine wanatafutia kivulini, wengine juani, lakini wote tunakutafuta pesa. Cha ajabu unaweza ukatafuta pesa juani na usiipate nyingi kama anayetafutia kivulini. Kweli shikamoo pesa. Pesa pia kwa sasa inafanya wenye nazo ndo wapewe heshima na wasionazo wapuuzwe. Haki pesa wewe ni nani aliyekuleta hapa duniani? Imagine hata mavazi pia yatupasa tutafute pesa. Haya, kuna watu wanakosa hata chakula jamani kwa sababu tu hawana pesa. Pesa pia ndo mwanzo wa unafiki bwana. Imagine mtu anakupa heshima kwa muda ule unaomsaidia pesa. Sasa pale wewe ambapo huna pesa, basi wewe tena huna jema. Ndugu wengi sana au familia nyingi sana zimeuana kisa pesa. Wengine wamegeuzwa vichaa kisa pesa. Kweli pesa wewe umetuletea mpaka marazi. Ukiuliza chanzo ni nini, ni pesa. Jamani, nyie pesa ndo maana wengine wanaita shetani. Pesa imefanya watu watuache, watutese, watudharau na hata pia tupuuzwe mawazo yetu kwa sababu tu mawazo ya watu wenye pesa yalisikika. Tumeshindwa kufanya mambo mengi sana kisa pesa. Na kwa nini pesa unatuwekea mipaka jamani? Na wengine walitukataa baada ya visenti kidogo tu, ndo maana wanatuona tunafaa. Nyie pesa haijawahi kutuacha salama. Ndugu marafiki wengi sana wakatusaliti kisa pesa. Wameona pesa ndiyo kila kitu ambacho wanaweza kukilinganisha na sisi ndugu zao. Da, watu hawalali hawapumziki kisa tu tunazitafuta na bado hazikidhi mahitaji yetu. Pesa una majina mengi kweli, na kwa sababu hiyo ndio maana hutulii kwenye maisha yetu. Pesa imefanya vijana wengi wafanye mambo ambayo mwisho wa siku wapo jela maisha yao yote. Kweli pesa, chapati, fedha, mapene, hela, mane. Hembu tusaidiane kucomment eti unaijua pesa kwa jina gani ukiachana na hayo niliyoandika hapo. Akamtagi na mtu aliyempaka makeup hapo. Comment ni nyingi sana. Naona Millard Ayo amemwandikia happiest new year Malikia. Elizabeth Michael ameandika ishi sana Mchaga. Whozu ameandika more life shame. Namuona Gertrude Mwita ameandika happy birthday sweetie H with Grace. Kajala Frida ameandika happy birthday baby. Karatu ameandika happy birthday my love, Mungu akutunze na kukulinda siku zote. Nana Doz ameandika happy birthday mami. Nyandutoza ameandika enjoy your day my G na kuaminia. Diparato ameandika cheers to another year. Naibu akamtagi more blessing. Naona Mtemba ameandika happy birthday sister. Lamata Lea ameandika happy birthday Jackie. Zuri Comedy ameandika happy birthday to you dada yetu. Mtu mwingine ameandika happy birthday Queen Mama P, Mungu akutunze. Mtu mwingine ameandika hii imeniuma sana, ni barua ila ni pengine ni uhalisia ninaopitia mimi ama mwenzangu anayesoma ujumbe huu. Pesa inanunua utu, tuendelee kupambana. Mtu mwingine ameandika ujumbe mrefu, uzuri ni wa Kiswahili, ishi sana mami, huna baya. Mtu mwingine ameandika all in all, hakuna kitu kibaya kuwahi kuumbwa kwenye hii dunia zaidi ya umasikini. Sonia Mona Lisa ameandika happy birthday. Mtu mwingine amekuja pale ameandika itoshe tu kusema happy birthday Jacqueline. Ujumbe tumeupokea. Kimsingi naona Jacqueline, hizo hapo comment nyingi ni kutoka kwa watu maarufu na mastaa wenzie waigizaji na waimbaji, lakini ujumbe wake umegusa watu wengi sana ambao wameonekana ku appreciate kile kitu ambacho amekiandika. Hii ni VOT Media. Ni jina gani lingine la pesa ambalo unalijua mbali na hayo ambayo ameandika JACKLINE WOLPER?
Ni kitu gani ambacho umewahi kukifanya ambacho kilikuwa kinahusiana na pesa, aidha ni kibaya au kizuri? Tumechangamka.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant.